Zungumza na Biki Fimbo hapa kwenye studio. Tuangazie taarifa moja ya kutoka Kwale ambapo shughuli za kawaida zikiwemo zile za usafiri zilitatizika kwa takriban siku nzima katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, pale wakazi walipoandamana na kulalamikia dhulma na unyanyasaji wa polisi.
Kwa zaidi ya saa 6, shughuli za usafiri kwenye barabara ya Likoni Lungalunga eneo la Diani zililemazwa kufuatia maandamano ya wakazi wa kaunti ya Kwale. Kilio chao kikiwa madai ya dhulma na unyanyasaji ulioendeshwa na polisi Jumamosi usiku.
Na ni kitu inaniuma mimi mkaaji wa Konamsa, especially mimi ama na wale wengine wenzetu wako na manyumba barabarani. Sisi tunaulizaje serikali, mwataka tuende wapi? Ama mwataka tuishi wapi?
Polisi wanadaiwa kuanzisha operesheni ya kusaka bunduki na silaha haramu baada ya walinda usalama wawili waliokuwa wakipiga doria kwenye kanisa kuvamiwa.
Mheshimiwa mbunge, tumetembea tukihubiri amani na yeye, tukipromise leo usiku tutalala, mtalala, hakuna operation. Kukicha jioni ni operation. What he needs, ana command OCS, whatever, mtu akishikwa achukue pesa.
Baadhi ya wafanyabiashara waliwalaumu polisi kwa kudai kwamba walipora bidhaa zao kama vile pombe na sigara. Nao wazee wa jamii wakijitosa kwenye vurumai hilo kwa kuwalaumu polisi kwa misingi ya kutozingatia haki za wakazi hata wanapofanya kazi yao. Hata hivyo, baadhi ya viongozi waliofika kusikia kilio cha wakazi waliwataka wakazi hao kutulia, suala hilo likiendelea kushughulikiwa.
Hii shida ambayo imetokezea tutaichukua kivyake as an isolated incident, lakini ile msimamo ambao tulichukua ya amani katika sub county, nataka tukubaliane kwamba huo ndio utakuwa njia ambayo tutafuata.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kwale Kenneth Kimani alitoa hakikisho kwamba malalamishi ya wakazi yatazingatiwa.
Iko service mahali haikuwa mzuri jana, hiyo yote tunarekebisha. Kwa hivyo wacha watu watulivu, hapo tutarekebisha mahali tutaweza, lakini utakuwa na kikao na wakubwa wenu hapa, viongozi wote